Tumecheza mechi 4 ndani ya siku 9. Toka tumeanza kucheza mechi kiporo cha kwanza mpaka cha leo. Leo ilikuwa ni siku ya 9. Na mechi 4. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, fatiki wachezaji, kuchoka na nini na hapa na pale, lakini bado wamepambana na tumeweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Man of the match Joshua Mutale amekuwa na kiwango bora kwenye mchezo wa karibuni na watu wamekuwa wakivutiwa na uwezo wake. Wewe ni kiongozi upo ndani ya Simba, wakati anapitia wakati mgumu mlikuwa naye na sasa hivi anapitia wakati mzuri mpo naye. Ni nini ambacho unakiona kwa Joshua Mutale?
Joshua amerejea baada ya kupambana sana, na hili ni zuri kwenye timu, tunalifurahia na hata mwalimu manake anamwamini, na mimi kwa mawazo yangu ninaamini kabisa kwamba kombe letu la Confederation basi Mutale anatuletea.
Joshua Mutale.
Josh Mutale.
Kwa unamuona akianza kikosi cha kwanza na RS Berkane Morocco.
Kama ataanza kitakachoanza Morocco, basi ataanza kitakachoanza Dar es Salaam. Naona hilo. Naona hilo. Anapambana sana na anajituma na anaweza. Nafikiri kila mmoja anashuhudia hilo.
Lakini kuelekea fainali yenu ya CAF, Dokta, kwa namna gani performance ya mechi za ligi inawapa matumaini makubwa sana kwamba mnaweza kufanya kitu kwenye fainali?
Unajua sisi fainali tunakwenda kuanzia pale ambapo tumeishia. Tumetoka South Africa na Stellenbosch. Haikuwa mechi rahisi. Ilikuwa mechi ngumu sana sana sana, lakini watu walipambana. Kwa hivyo tunaamini kabisa kuanzia pale tulipoishia tukaenda Morocco tunafanikiwa kwa uwezo wake Mola. Tutafanikiwa. Tunaliona hilo.
Unaliona.
Tunafanikiwa. Dakika 180 zitaamua nani bingwa, na tunaamini kwa uwezo wake Mola tutachukua ubingwa.
Though kwenye ligi gap ni alama moja, pengine kuwaza ligi kuu na kuwaza kombe la shirikisho inaweza kuwaongezea pressure pengine kutofikia malengo yenu. Wewe mtu wa mpira,
Kwanza nikueleze kama na hii kila siku ninaisema, sisi tunatengeneza timu. Tupo kwenye process za kutengeneza timu. Timu bado haijakamilika. Lakini tumepata bonus kubwa, tumefika finali CAF, tuko nafasi ya pili katika ligi, ni bado tuko kwenye kutengeneza timu. Kwa hiyo hatuna pressure hata moja. Hatuna pressure hata moja kwa sababu tunatengeneza timu na mafanikio tunayaona wakati tunaendelea kutengeneza timu. Hatuna pressure.
kwa hiyo unakwenda kuanza mlipoishia.
Tulipoishia.
Kipi kipaumbele kwa sasa? Ubingwa wa ligi kuu ama fainali ya CAF?
Vyote. Vyote.
Inawezekana kweli?
Na kueleza hilo. Na linawezekana.
Daktari.
Simba iko chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji, iko chini ya makamu wa mwenyekiti wa bodi ndugu Murtaza Mangungu. Hakuna kinachoshindikana chini ya watu hao wawili.
Kwa hiyo vipaumbele vyote na mnaamini mnafanikiwa navyo, ubingwa wa ndani na kombe la shirikisho.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana, mimi Dr. nataka uniambie kitu kimoja. Tumeona viporo mnaishi navyo vizuri na timu inapata alama kama kawaida. Tarehe 15 mwezi ujao mnao mechi yenu ambayo ilikuwa kuchezwa mara ya kwanza dhidi ya watani wa jadi klabu ya Yanga, lakini tunasikia mengi sana bungeni mara huku na kule. Wewe ni kiongozi na ni mwanamichezo, unaona nini ambayo inauzunguka ili sakata la hii mechi yenu dhidi ya Young Africans?
Mechi itachezwa. Mechi itachezwa. Mechi itachezwa.
Mechi
Tarehe 15 mwezi wa 6 mechi itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
uyasikia wananchi kwamba hawachezi, watakwenda mahakamani
Yanasemwa hayo, yanasemwa, yalisemwa, watu wakaenda kasi, wamerudi, mnaelewa eh? Mechi itachezwa. Amini maneno yangu, yes.
kabisa.
Kabisa.
Wananchi wanaingiza timu
Unataka niwasemee?
itachezwa au nyinyi mtaicheza, mtatimiza wajibu wenu.
Unataka niwasemee? Mimi nataka niwaambie kwamba mechi itachezwa kwa sababu tayari ishapangwa. Kwa hiyo hamna namna ambapo isichezwe, mechi itachezwa. Ndio.
Basi, shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.